Na bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu wakiwa wanajadili yale ambayo yanajiri huko, lakini hasa hasa hivi sasa mjadala ni kuhusiana hasa na kuto serikali kuleta tangazo la kusitisha matangazo ya moja kwa moja ya bunge katika shirika la utangazaji Tanzania TBC. Naam, na lakini kubwa ambalo tunalijadili katika kipengele hiki cha habari kuu ni kuhusiana na swala zima la uzalendo, yale yanayojadiliwa kwa namna gani ambapo yanakuwa yanauwiana na suala zima la uzalendo. Na katika kujadili mada hii nimemwalika hapa studioni Mwalimu Magabilo Masambu ambaye kwa pamoja tutachambuana naye kuhusiana na jambo hili, hususan suala la uzalendo hasa kwa wabunge ambao wako mjini Dodoma, lakini kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Na hii ni mara nyingine, wiki ya pili mfululizo tunakutana hapa katika kipindi cha Tuongee Asubuhi Habari Kuu. Utakumbuka katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia masuala ya elimu, hususan mfumo wa ukokotoaji wa GPA, lakini leo hii tunazungumzia uzalendo.
Ndio.
Ndio.
Kwanza awali ya yote ni shukuru tena kwa nafasi nyingine tena kuweza kutoa maoni yangu kama unavyosema ni maoni yangu binafsi juu ya hii mada ya leo. Labda pa kuanza katika mada ya uzalendo nieleze kidogo maana ya uzalendo ni nini na nini kitafanyika ili watu waweze kuwa wazalendo kama uzalendo umepotea. Uzalendo ni ile hali ya mtu kujitolea kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kusaidia watu ama kujitolea kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa bila kujali kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao watakaonufaika na kile anachokipigania. Kwa hiyo inawezekana uzalendo ukatafasiriwa kwa namna nyingi sana, lakini kimsingi ni kwamba uzalendo ni kupigania kile ambacho unaamini kwamba si miongoni mwa wale watakaofaidika na kile ambacho unapigania. Unaweza kupigania maslahi mapana ya taifa, watu wake na mambo mengine kama hayo.
Na sawa, tunashukuru kwa ufafanuzi huu, lakini ni jambo gani pengine linaweza kusababisha watu wa taifa fulani kutokuwa wazalendo?
Okay, ndio. Historia inatuonyesha kwamba tulikotoka viongozi walionekana kuwa na uzalendo zaidi kuliko sasa.
Ndio, naam.
Sasa yako mambo ambayo yanaweza kusababisha watu wa taifa fulani wasiwe wazalendo, sio Tanzania tu, lakini inaweza kuwa Afrika au inaweza kuwa katika dunia nzima, kwamba yako mambo ambayo taifa kama taifa likiyafanya watu wake wanakosa uzalendo. Jambo moja la kwanza ni ubadilifu wa viongozi wa juu. Tukianza na rais. Rais anapokuwa ni mbadilifu ndani ya nchi, maana yake watu walioko chini yake, mawaziri, wabunge, watumishi wa umma, wananchi wa kawaida na wafanyabiashara wote watakuwa wanajifunza kutoka kwake, kwa sababu tunaamini kwamba kiongozi ni kioo. Kwa kama kiongozi ni kioo, unapokuwa wale watu nao waongoza wanapokuwa wanajitazama kwako, wanaona taswira yako. Kwa hiyo taswira yako hiyo ndiyo inatakiwa ijengwe vizuri kwenye uongozi ili watu wale waweze kujifunza mambo ambayo wanatakiwa yafanye. Kwa hiyo kiongozi atakapokuwa mbadilifu, basi maana yake ni kwamba hata watu wote walioko chini yake watakuwa na ubadilifu, na hapo ndipo uzalendo unapoanza kuondoka. Lakini sababu nyingine ya pili inayofanya watu wasiwe wazalendo katika nchi ni kutosimamia sheria. Nchi zote duniani zinaongozwa kwa mujibu wa sheria. Watu wameweka taratibu, sheria ni taratibu ambazo watu wanajiwekea kwa ajili ya kujiongoza wenyewe. Sasa nini kinafanya mtu asisimamie sheria? Kama utakumbuka katika maandiko tunaona ile hadithi ya yule mama mzinzi aliyopelekwa mbele ya Yesu Kristo kwamba ni mzinifu, kwa hiyo anapaswa kupigwa mawe. Lakini Yesu Kristo alichofanya, aliwatazama watu wote wale ambao walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kumpiga mawe yule mama, na ndipo alipotamka kwamba yeyote miongoni mwenu anayeona kwamba hana dhambi zaidi ya huyu mama, basi awe wa kwanza kurusha jiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama utakuwa na madhambi, sio rahisi kusimamia sheria, kwa sababu sheria zile zile utakazosimamia kwa namna moja ama nyingine zitakuwa zinaingilia yale ambayo wewe unatenda. Kwa hiyo sheria zisiposimamiwa, maana yake ni kwamba uzalendo kwa watu hauwezi kutengenezwa. Kama watu wameshindwa kujifunza kutoka kwako mambo mazuri ya uzalendo, maana yake unaweza kujenga uzalendo wa watu kwa kutumia sheria zilizopo ndani ya nchi. Kwanza, katiba ya nchi ambayo ni sheria mama ya nchi. Pili, kutakuwa na sheria ndogo ndogo ambazo zinatungwa na bunge kwa ajili ya kutuongoza katika ile katiba mama. Kwa hiyo kama utakuwa hauwezi kusimamia sheria vizuri, maana yake ni kwamba huwezi kujenga uzalendo kwa watu. Kama watu wameshindwa kujifunza, maana yake unaweza kujifunza kutumia sheria. Lakini namba tatu, ambayo ni sababu nyingine ambayo inafanya watu wa taifa lolote lile duniani kote wasiweze kuwa wazalendo ni kuto kuwepo na usawa wa ujira. Katika mataifa yote ambayo watu wake wanatofautiana kwa kiasi kikubwa katika ujira wa kazi, maana yake ni kwamba hiyo ni sababu kubwa inayoweza kufanya watu wasiweze kuwa wazalendo. Kwa nini?
Wazalendo,
Kwa sababu huyo ambaye ana ujira mdogo na akiamini kwamba anafanya kazi kubwa, ni lazima atafute namna ambayo atafidia kile anachofikiri kwamba kimeongezeka zaidi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anapokuwa anatafuta namna ya kufidia kile ambacho kinaongezeka kwa mtu mwingine, anachofikiri kwamba kinaongezeka kwa mtu mwingine, maana yake ndiyo pale anapoanza kukosa uzalendo, kitendo ambacho kinafikia mahali ambako anaweza kuanza kuiba mali za umma, kuanza kuiba rasilimali za umma. Kwa hiyo kwa mfano, kila mtu sasa anakuwa ana uwezo wa kula mahali alipo. Kama ni daktari anaamini mbunge analipwa zaidi, maana yake ataiba dawa, atauza ili aweze kufidia kile ambacho anafikiri kwamba mbunge anakipata zaidi.
kile ambacho anadhani anakipata zaidi yake
Kama ni mbunge atakuwa na hisa kwenye makampuni ya umma ili aweze kufidia, kwa sababu anaamini rais analipwa mshahara mkubwa zaidi kuliko yeye. Kama ni bwana mifugo au bwana shamba, atakula atauza pembejeo, atakula mbegu, kwa sababu anaamini kwamba daktari analipwa zaidi. Sasa kama ni mwalimu hana mahali pa kuiba, kinachofanyika ni kwamba mawili, aidha afanye biashara afidie ile gap, ile nafasi anayeona kwamba imepungua katika ule ujira wake.
ambalo
Lakini kama si ndivyo hawezi kufanya biashara, maana yake ni kwamba hawezi kuwa na moyo wa kufanya kazi, kwa sababu anaamini mimi nadhulumiwa. Kwa hiyo kama anaamini nadhulumiwa, maana yake hawezi kuwa na ule uzalendo wa kufanya kazi kwa moyo.
Kwa hiyo unachojaribu kuangalia ni wakati mwingine kinachosababisha watu kutokuwa na uzalendo ni ile wazungu wanaita gap, nafasi kutoka walionacho na wasiokuwa nacho ndio inasababisha.
Ndio.
Lakini hebu tuwaangalie hasa wanasiasa wa leo. Utamkumbuka pengine mtu kama Martin Luther King ambaye ndani ya mishipa ya damu yake alikuwa anaamini kwamba siku moja lazima watu wenye ngozi nyeusi wa Afrika wapate uhuru. Alipambana sana na kukabiliana na ubaguzi katika taifa lake la Marekani, na pengine hata angeamua kukaa kimya, huenda watu wale wakati ule wangeweza kumwahidi nafasi kemkem, na hata alipotambua kwamba pengine labda hata angepoteza uhai wake, lakini bado aliendelea kupambania hilo. Mtizame mtu kama Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa taifa la Ghana ambalo ndio taifa la kwanza kujipatia uhuru wake, lakini alisema mwenyewe kwamba haamini kwamba Ghana inaweza kupata uhuru wa kweli kama Afrika yote haijapata uhuru. Wako watu wengi, yuko Nelson Mandela ambaye aliwekwa gerezani akipigania haki za watu wa Afrika Kusini, watu weusi. Yuko hapa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa je, wanasiasa wa kileo wa Tanzania na wa Afrika, swala la uzalendo bado linatembea ndani ya mishipa katika damu zao?
Sawa, nashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Ni kwamba tukikumbuka Martin Luther King mwaka 1968, na ilikuwa ni hotuba yake ya mwisho kabisa, akasema kama mtu mwingine yoyote ningetamani kuendelea kuishi, lakini kwa sasa hayo hayana nafasi tena kwangu. Natazama naiona nchi ya ahadi, lakini katika nchi hiyo hatutafika pamoja.
Ila ninafurahi ndani ya moyo wangu kwa sababu ninaamini walio nyuma yangu watakuja na watafikisha mahali ambako mtu mweusi na mtu mweupe watakaa siku moja mahali pamoja wakijadili jambo moja. Kwa hiyo utaona kwamba Martin Luther kama ulivyoeleza ni kwamba alikuwa anatambua na kufa, lakini